Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Na wenzangu wengine ambao wametoa ushuhuda kwamba walitoka katika Uislamu, wao tayari kitu ambacho walijitangazia, na mimi hivi najitangazia, nilijitangazia kitambo, kama utakavyokuja kuona, ni kwamba unapotoka katika Uislamu na usiuawe kwa haraka haraka, basi wewe ni kaburi linalotembea. Si kama Kiswahili na kinaeleweka hiki? Yaani wewe ukitoka katika Uislamu ukatangaza nimewacha Uislamu, ukaingia katika Ukristo, ama ukawacha Uislamu tu ukatangaza hadharani, wakakwambia mara ya kwanza, mara ya pili urudi, mara ya tatu urudi, ukakataa, basi wewe ni kaburi linalotembea. Anasema Muhammad kuwafundisha Waislamu, samahani najitengeza kidogo, anawaambia man baddala dinahu faqtuluhu, yeyote mwenye kuacha Uislamu yani muweni. Man baddala dinahu faqtuluhu, mwenye kuacha Uislamu, dini yake ya Kiislamu auawe. Kwa hivyo sisi ni makaburi yanayotembea, lakini kazi ya Mungu itakapokwisha, na tunajivunia ulinzi wa Mungu aliye hai. Umenielewa? Umenifahamu? Asante. Sasa ingawa wamezuka Ahmadiyya, dhehebu la Ahmadiyya, wanasema hakuna aya inayosema mtu atoke katika Uislamu au wao, wala hakuna hadithi. Hiyo hadithi wanaipa tafsiri mbaya wale Sunni na wengineo, au ni Ahmadiyya dhehebu la Kiislamu. Hayo ni mengine. Sasa ukibahatika ukaitwa na
Siri ambazo zimebeba tabaka ya ajabu, na siri hizi zimebeba nafasi ya uandawaji, yani watu wanaandaliwa pale, dini hiyo inaandaliwa na watu, ile inaandaliwa kwa ajili ya mtu kumuua mtu. Yani kuna kitu kinaandaliwa kwa ajili ya mazingira ya kumuua mtu, kinatengenezwa. Wote waumini wa Kiislamu wana misingi ya kumchukia Mkristo, wana misingi ya kumta Mkristo mkafiri, ambako Mungu huyo namwazaga ni Mungu wa aina gani ambaye hawezi kuwakilishwa kwenye matendo mema? Ni Mungu wa aina gani ambaye hawezi kuwakilishwa kwenye njia ya utakatifu? Ni Mungu kiasi gani ambaye hawezi kuwakilishwa kwenye yale maisha yanayomtakia Mungu? Maana kitu chochote ambacho kilichoharibika kinahitaji usafi ili manake kifanyaje? King'ae. Lakini katika kung'aa kuna haribika sasa, kuna kweko na kufubaa. Manake sabuni, uchafu isingekwepo, sabuni isingekwepo, uchafu manake ulikuwepo kwa sababu kuna sabuni. Maana ya mtu anaitwa mcha Mungu, kuna kitu kinaitwa matendo mema. Hiki ndicho kinang'arisha, hiki ndicho kinasababisha sasa huyu mtu aliyemcha Mungu paonekane kuwa na tofauti ya kutokuwa mchafu. Lakini Uislamu umeleta ugaidi, umeleta uwaji mkubwa. Kuna mazingira ambayo ukifuatilia yako kinyume, lakini kuna vitu vinafanyika vya ajabu sana. Hawa watu wako serious ndani ya Mungu wao ambao ni shetani. Manake wana magano ya kuweza kutamani kujiridhisha kwenye mioyo yao, lakini sio agano la Mungu. Nataka nikwambie wewe uliko ndani ya Uislamu, kwa nini ukae kwenye nafasi ambayo ni ya hukumu baadaye? Kwa nini ujifunze leo kulipua mwenzako? Kwa nini leo ujifunze leo kumfanya mwenzako kuwa mwasi? Kwa nini leo umfanye leo mwenzako kumfanya leo kuwa nafasi ya kama chambo? Kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho kinahitajika maisha yako ni uwakilishi wa kimungu. Mara nyingi dini ya pili inafundisha uwaji na ugaidi, ambavyo sasa Mungu huyu tunamshindwa kumjua kwamba kwa nini Uislamu unagusa nafasi ya kuwa Mkristo na kuwepo na chachu ya kuweza kuyafanya mambo ambayo hayana msingi. Ni kwa nini hili jambo limekuwekwa na chachu kama hii? Ni kwa sababu kuna kuja sababu.
Kwa majina naitwa Meshak Salum, Hapo kwanza nilikuwa naitwa Hassan Salum Omari, ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma. Kwa sasa hivi nimeokoka, lakini kabla ya hapo nikiwa naitwa Hasani nilikuwa Muislamu mkoani Kigoma. Nimesoma kwenye madrasa inaitwa Al-Ghazali Mwanga Vamia, na pia Madrasat Al-Mahid mpaka Muhajirin, lakini pia nimesoma chuo cha mkoa kinaitwa Darul Huda. Nina elimu ya thanawi ya Kiarabu. Katika maisha yangu mimi nimewahi kuwa mganga wa kitabu na mganga wa kienyeji. Uganga wa kitabu niliupata kupitia ustadhi wangu wakati tunasoma madrasa. Ustadhi wangu anaitwa Ahmadi Abdu. Wakati tunasoma madrasa, yeye alikuwa anatufundisha kwenye madrasa al-Muhajirin. Tulikuwa tunasoma hapo, yeye alikuwa ni mganga wa kitabu, alikuwa ni mtaalamu wa uchawi wa kitabu. Kwa hiyo alichokifanya, alikuwa anatuchukua wanafunzi wake ambao anajua tuna kifua, tunaweza kumsaidia mambo kadha wa kadha kwenye shughuli zake. Na pili, alikuwa anatupima kwamba je, tunapokwenda kwenye hizo shughuli tukirudi kuna chochote tunachosimulia wengine. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Abdallah na Ramadhan tulikuwa ni miongoni mwa wanafunzi aliyekuwa anatuchukua mara kwa mara. Kwa hiyo wakati tunakwenda huko alikuwa anatuchunguza, anasikiliza kwa wanafunzi wenzetu kuna lolote tunaongea. Aliona mimi ni msiri sana, lakini aliona pia ninapenda kile kitu, napenda kufanya, lakini pia napenda kufuatilia. Baada ya hapo aliamua kuniambia kwamba nina kitu cha tofauti, na alisema atanizawadia hiyo elimu, kwa sababu unajua unaposoma Qur'ani kuna kitu kinaitwa ilmu dunia na ilmu akhira. Ilmu dunia ni elimu ambayo ni ya uganga. Ilmu dunia ni elimu ya uganga ambayo inatumiwa, lakini inatumiwa kwa visomo vya Qur'ani na baadhi ya taaluma zingine ambazo si wanazuoni wote wanaweza kuzijua, ila ni kwa watu pekee walio na kifua na uwezo wa kubeba mambo makubwa. Na ilmu akhira ni elimu ambayo kila Muislamu anaweza kupewa. Ndio elimu ambayo inaelezea habari za akhera, habari za jahannam, kwa maana ya janna na jahannam. Janna ni pepo, jahannam ni motoni. Qur'ani inasema, nitanukuu baadhi ya aya, inasema inna jahannama kanat mirsada, kwa hakika jahannam inawangoja wabaya, lituakhina maaba, ni makazi ya waasi. Hiyo ndio ilmu akhira yenyewe. Kwa hiyo ilmu dunia unaipataje? Unafundishwaje? Inatokea wapi? Na sasa hivi nitakuonyesha tu kwamba ilmu dunia niliyofundishwa inapatikanaje, nilifundishwaje na inatokea wapi. Wakati tunasoma madrasa tulikuwa tunafundishwa alfabeti kutoka kwenye juzuu inaitwa juzu amma. Unaposoma juzu amma kwenye zile alfabeti, mwisho kuna sura inaitwa Tammati Kalimati Rabbika Sidqa. Hii ni surati Tammat. Hii paragrafu ya juu ndio ambayo wote huwa wanaishia. Paragrafu ndogo ya chini hii ndio ufunguo wa elimu ya uchawi duniani. Hakuna uchawi duniani kokote isipokuwa una kanuni. Uchawi wote lazima una kanuni, na uchawi ni mahesabu. Kwa hiyo hii elimu ndogo iliyoko hapa chini hii inaitwa abjadi. Ndio elimu ambayo inaitwa ufunguo wa mambo ya uchawi wa kitabu. Na sasa kwa sababu hiyo ustadhi wangu aliamua kunipa siri hii ambayo wengi huwa wanaluka wanakwenda surati Fatiha kwenye kujifunza. Wakati mimi nimeshamaliza juzuu 30 wakati najifunza hii elimu. Ustadhi wangu Ahmadi aliamua kunirithisha hii elimu. Kwa hiyo nikapata ujuzi huo kutoka kwake. Baada ya kujifunza abjadi, ni lazima usome kitabu kinaitwa Abu Ma'shar al-Falaki Kabira. Hiki ndio mlango mkubwa au baba wa milango ya falaki. Huwezi ukajua mwanzo wa falaki bila kujua aina 12 za nyota au milango 12 ya nyota, na nyota zimegawanyika kwenye makundi makubwa manne. Makundi makubwa manne ambayo kundi la kwanza tunasema ni bahthu, ambayo ni upepo, na kundi la pili tunasema ni turabi, yani udongo, kundi la tatu tunasema almau, yani maji, na kundi la nne tunasema ni naru, yani moto. Kwa nyota zimegawanyika kwenye makundi makubwa manne ikiwa kwenye mafungu yake 12. So nilijifunza hiyo elimu kwa kina, na baada ya kuwa nimefuzu tayari, kwa sababu elimu hii hapati tu kila mtu. Elimu hii ni elimu ambayo watu wanaipata kwa shida, inanyenyekewa sana kuliko unavyofikiri, kwa sababu ni ujuzi. Lakini ilikuwa ni kuna sababu gani ya mimi ambaye nina malengo ya kuja kuwa ustadhi nifundishwe elimu kama hii? Elimu kama hii ni elimu ambayo iko kwenye makundi ya jihadi. Jihadi imegawanyika kwenye makundi matatu. Iko kwenye makundi ya jihadi, kuna jihadi nafsi, kuna jihadi maaluhu, kuna jihadi sihrain, kuna jihadi ya uchawi, kuna jihadi ya kutoa nafsi yako na
Machozi ikanitoka, nikaondoka tu na nikaelekea. Kwa sababu gani? Bado mguu imekatwa, lakini Bwana asifiwe, haijatoka kwa mdomo yake. Anamfurahia Bwana katika ile hali.
Anavuruta hiyo, ametengenezewa ingine ambao anaivuruta na akanisalimia. Mimi niko mzima kabisa, with two hands, with two legs. Ananisalimia na anasema Adam Haj, Bwana asifiwe. Can you imagine? Siku ya leo ni siku kanisa la Bwana lifikirie tena upya wokovu wake. Siku ya leo ni siku kama kanisa la Bwana tumaanishe na tuseme ya kwamba tunaweza kumrudia Bwana. Amen. Tuinue tuje mkono wetu mbele za Bwana. Mungu atubariki. Mungu atuongeleshe, Mungu atuinue na Mungu atusimamishe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi ambaye umetupa nafasi kama ya leo tukaweze kusikia neno lako na ukaweze kutubariki. Tunaomba Bwana ukakuwe pamoja nasi. Tunaomba Bwana ukatubariki. Tunaomba Bwana ukatudumishe. Tunaomba Bwana ongea pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tunaweza kaa chini katika uwepo wa Bwana na Mungu atakubariki. Jesus, I love your body. Nataka kusoma kitabu cha Kutoka mlango wa pili. Leo nitaeleza ushuhuda wangu, nitajaribu kwenda kwa kina zaidi. Wale ambao mko hapa mtakuwa mmebarikiwa sana. I tell you the truth. I tell you, kwa sababu sijapata nafasi ya kueleza miaka 10 ile ambayo imehappen kwa maisha yangu. Sijawahi kupata nafasi. Hata maisha yangu ya kusoma na kila kitu, sidhani kama kuna kanisa ambayo nimeshawahi kupata nafasi kuweza eleza mambo yote at time. Lakini naamini leo nitakuwa naenda polepole, watu watafahamu mambo mengi hamkuwa mnayajua. My best thing is to inform you. Nikiweza kuwa inform, ni wa encourage, ni wajenge, mimi nitakuwa nimefanya kazi. Siku ya Jumatatu nikiondoka, Mungu atakuwa amenibariki. I tell you the truth. Mlango wa pili nasema aya 5, basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Leo ya kitu kinaitwa matabaka ya Changanyikeni ambayo yanabeba nafasi ya uhusiano wa Mungu. Tunabeba kitu cha kwanza, tabaka la kwanza linaitwa la Wakristo. Wakristo hasa Wakristo ambao wamebeba nafasi wanaita watu waliookoka. Watu waliookoka waliomwamini Yesu wamebeba nafasi ya kuwakilisha ufalme wa Mungu. Lakini Mkristo huyu aliyebeba nafasi hii ni mtu ambaye ana kitu kinaitwa kuamini. Kuamini kwake baada ya maana yake ya Kristo kuja kuleta agano kuja kuleta agano maana yake la wokovu kupitia msalaba wake. Mkristo aliamini, na alipoamini huyu Mkristo akafanyika kuwa mwana wa Mungu. Lakini Mkristo huyu anakuja kuitwa Mkristo kwa sababu ameambatana na huyu Kristo. Biblia inaposema kwenye kitabu kile manake cha Yohana ile 3:16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa mtu aliyemwamini Kristo tayari anaitwa Mkristo, maana alimwamini yule ambaye ni wakili wa Wakristo. Na Kristo anakuwa ni wakilishi kwa sababu ni Mungu baada ya dhambi kuenea ulimwenguni, Mungu akaleta zamana ya mtu ambaye anaitwa Kristo ili afe, ili manake kuwekwa na uhuru wa kuwekwa huru wanadamu ambao tulikuwa kwenye vifungo vya maovu. Lakini Tukigusa Ukristo unabeba nafasi ya vitu vinaanza kuitwa matendo. Mtu anapokuwa anaitwa Mkristo anabeba mwelekeo wa kufanana na Kristo. Biblia inasema kuongea kwake, kusema kwake na kufanya matendo yake yote kunakuwa kuna kitu kinaitwa wakili wa Mungu. Kila anachokifanya kwenye maamuzi alionayo kuna jambo ambalo analiwakilisha kwa Kristo. Lakini tunakuja kugusa nafasi ya pili. Nafasi hii
Mungu tunatafuta, tunaangalia siku ambayo tutakutana na Mwokozi uso kwa uso, siku ambayo hatutaangalia Yesu ati kwa kiroho. Ndiyo maana ni afadhali mimi napoteza kila kitu ndani ya hii dunia. Afadhali mimi napoteza family, napoteza wadada, napoteza wandugu, napoteza kila kitu, lakini Yesu Kristo abaki ndani ya roho yangu. That is my challenge to you today. Wacha Yesu Kristo anabaki ndani ya roho yako. Mimi sijawahi kuahidi mtu kama umepokea Yesu utafuatwa na baraka. In fact, siku ile wewe unapokea Yesu, majina yako inaandikwa mara mbili. Kwa kitabu ya uzima inaandikwa Adam Haji Muhammad ameokoka siku ya leo, ni mwana wa Mungu. Si ni ukweli? Na kuzimu inaandikwa Adam Haji Muhammad wanted. Mapepo wote wanaachiliwa wakutafute, wakuue, wakumalizike. Lakini wewe simama na jina la Yesu Kristo. Wa imani si katika kitabu cha Waibrania peke yake, lakini nimeona wao macho kwa macho, watu ambao wako tayari kufa kwa sababu ya shahada yao, kwa sababu ya hili neno Yesu ni Bwana. Watu ambao wamejitolea ya kwamba nafsi zao zikuwe living sacrifice kwa sababu ya Bwana. Watu ambao wamekaa wako tayari wachomwe kwa sababu ya Bwana. Watu ambao wamekaa wako tayari wadungwe visu kwa sababu ya Bwana. Wameelekeza macho yao pale juu kabisa. Ndio maana Daudi anasema msaada wangu utatoka wapi? Na ni ukweli wapendwa, wa help yetu inaweza kutoka wapi? Watu ambao wamesahau dunia hii wanatazama siku ambayo watakutana na Mwokozi wao uso kwa uso. Watu ambao wanatazama maisha yao yatapendeza mbele ya Yesu ama hayatapendeza mbele ya Yesu. Watu ambao hawafikirii sahihi, wanafikiria siku ambayo tutakaa mbele ya Bwana na kila mtu ataitwa jina yake, Adam Haji Muhammad, na kila mtu atasongea mbele ya Bwana, ataabudu mbele ya Bwana peke yake. Hakuna bibi, hakuna watoto, peke yake anaabudu mbele ya Bwana, anasujudu mbele ya Bwana. Hiyo ndio mawazo yetu inatakikana ifikirie pale. Siku ambayo tutamuona Mwokozi wetu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu uso kwa uso. Siku ambayo hakutakuwa na kiu na njaa tena, kutakuwa ni kumwabudu Bwana Mwokozi wetu. Hapo ndipo sisi wa Kristo tunatakikana tufikirie hii vitu ingine inafaa kutufuata. Hii ingine kama inakuja sawa, isipokuja pia sawa. Kama hautakufa kama Abraham, utakufa kama Lazarus, hakuna shida. Niliangalia babu yangu kama imamu, nikazika yeye kama imamu. Alikuwa shifta babu yangu, ameiba mali nyingi ndio ambayo wazazi wangu wanakaa nayo. Lakini siku ile amekufa, amevalishwa nguo moja nyeupe, akawekwa ndani ya kaburi, mchanga ikarudishwa, na hakuna mtu aliingia pamoja na yeye. Hakuna ng'ombe iliingia pamoja na yeye. Alikaa peke yake pale ndani. Siku ambayo Adam Haj atawekwa kwa sanduku, wanaume washike, wabebe ile sanduku na waielekeze. Roho yako inaenda wapi wakati kama huo? As a Christian, we have to think about that.
We have to think about Jesus. We have to think about the work of the ministry that the Lord has given us. Kitu yoyote isitutenganishe na msalaba wa Bwana. Wacheni tufunge macho wapendwa. Wacha tusione chochote, tumuone Yesu peke yake. Wacha tumuone Yesu peke yake. Wacha tumuone Yesu peke yake. Wacha tumuone Yesu peke yake. Life Frontier School Garissa, iko mtoto anasoma boarding. Na baba yake ni chairman ya Somali Fellowship Somalia. Aliingizwa ndani ya mtungi, mafuta tai, mafuta ile ya petrol ikawekwa, Waislamu wakiwa wana
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Ile ulikuwa pale Bandani Kisumu. Sasa nakwenda pole pole unielewe. Lazima nikueleze kidogo, tumefanya fanya kazi gani kivipi? Unataka tu niende tu niache uimamu? Haina ladha hiyo. Tuvumiliane ndugu yangu. Tukafanyia pale, tukaitwa kwenye ofisi ya pale. Kulikuwa na chama cha kuajiri walimu na maimamu. Tulikuwa maimamu kadhaa, tukawekwa kwenye ofisi hapo, tukapewa interview. Nashukuru Mungu, nilipita interview, nikapelekwa kuwa imamu katika msikiti wa Bandani. Kamati ya pale Bandani walikuwa na imamu. Alikuwa pa imamu na jina nalijua, silitaji sababu ya ungwana, sio woga. Lakini yule imamu sitaki kuzungumza mambo ya utoto, yale aliyofanya ni ya kwake na Mungu wake. Kwa hivyo nadhani elimu yake aidha ilikuwa chini kidogo, Mungu ajua, lakini nafikiri hapa ilikuwa chini kidogo. Basi wakanikaribisha vizuri, nikakaribishwa vizuri mno na kamati, wale wazee wawili, wale mashehe wawili pale Jamia Mosque Kisumu walinipenda mno kiasi cha kwamba nijihisi kwamba sasa nimeangukia kwenye mikono ya wazazi. Wakanifundisha alama kwamba nilikuwa sijafikia kiwango ya kuyajua, maana sasa nakwenda kupewa rasmi msikiti kusimamia. Kwa hivyo lazima kama wazee wenye busara wakufundishe, wakwambie fanya hivi, kana watu hivi, fanya hivi, kana watu hivi. Nikashukuru mno Mungu wangu aliye hai. Pale niliposhuka, imamu wa pale akaondolewa kwa ufupi, kwa yale ambayo Mungu ajua na yeye, Mungu anajua na yeye mwenyewe. Nyumba yangu nikapewa ilikuwa pale pale kwenye uwanja wa msikitini pale, compound ya msikiti pale. Kwa hivyo msikiti hapa, nyumba hapa, sikuwa na tatizo. Lakini ule msikiti haukuwa umekaa vizuri, ulikuwa zamani kiasi. Na nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulisoma naye, lakini yeye akabahatika kwenda Saudia kule kufanya kazi. Basi akaja kunitembelea siku moja. Alipokuja pale akaniambia, Imam Ismail, vipi naona msikiti unatakaje? Akaambia, bwana, mimi tusizungumze mengi, nahitaji msikiti mzuri mpya mkubwa, maana kidogo huu umezeeka. Na wajua katika Uislamu kama kuna kitu ambacho wanang'ang'ania wenye sente na wanajijua, Waislamu wenye sente na wanajijua, ni kujenga msikiti. Una thawabu kubwa. Akaniambia basi hamna tatizo. Akaenda akarudi Saudia. Baada ya muda mfupi hivi, mwezi mmoja nadhani, akarudi. Aliporejea pale akaja na Mwarabu mmoja. Nakumbuka yule Mwarabu msikiti ukapimwa. Msikiti ule ulijengwa kwa mwezi wa kwanza, wa pili umesimama, rangi inaanza kupigwa. Mpaka Waislamu wakaanza kusema, huyo Sheikh Ismail huyu ni kama aliomba dua wakati wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni ule usiku wa mwezi wa Ramadhani ambao itikadi ni kwamba huenda Qur'ani ilishuka katika usiku huo. Kwa hivyo ukiomba dua wakati huo basi inakuwa makbuli kabisa, inakubaliwa. Basi nikawa nafurahi kwa hizo dua ambazo alikuwa ananiombea. Msikiti ukamalizika, wenyeji wakachangamka, watu wakanipa mkono mno. Sije
Katika upendo, katika usemi, katika kusamehe, katika kufanya mambo ambayo yangekuwa na agano njema, katika kuishi maisha matakatifu, katika wema. Yani kuna vitu vyote ambavyo tunagusia kwenye kitabu cha maanake cha Wagalatia 5 mstari wa 16 kwamba basi nendeni kwa Roho, Kama hamtatimiza tamaa za mwili. Akasema maana mwili hushindana roho. Sasa Mkristo anaenda kwa kuongozwa na nini? Na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu huyu ndiye anawakilisha kitu kinaitwa Mkristo. Lakini tunakuja kugusa tabaka ya pili. Tabaka hii ni kitu ambacho kimewekwa kama forum ya uchamungu, lakini hii forum imebeba nafasi ya ugaidi mkubwa sana, kitu kinaitwa Uislamu. Muislamu ni mtu ambaye hapa juu kuna vitu ambavyo vinawakilisha habari ya upinga Kristo. Na Muislamu ni mtu ambaye anazungumza Mkristo kama kafiri. Na Mkristo ambaye na Muislamu huyu anakuja kubeba, manake huyu Mkristo ni kama mtu ambaye hayuko katika njia ya haki, yani anajihesabia haki kupitia matakwa ya kwake pasipo ya Mungu. Sasa upande wa pili, uwakilishi wako unakuwa ni mgumu wa kimungu, kwa sababu kuna kitu ambacho kinabebeshwa shauku ya kumfanya mtu mmoja kumchukia ili wewe umwone Mungu. Yaani wao ili manake wanakuambia ili wao wamtumikie Mungu wao au wamwamini au manake wapende au manake watukuze au manake awaheshimishe mbinguni kwao. Kwenye maana wanaposema kwao ni mahali ambako wanaposema kwa Mungu wao, wao wanasema mpaka auwe ndiko aheshimike kwa Mungu wake. Ni kitu ambacho kimebeba nafasi ngumu sana, na hili jambo limebeba tabaka kubwa. Uislamu umesababisha kuwa na vita, umesababisha kuwa na ugaidi, umesababisha watu kuitoa ile formula ya kimungu, kuibadilisha. Kumekuweko na chachu. Tunapogusa kwenye nafasi ya Mungu, tunagusa kwenye mabadiliko ya mtu kutoka kwenye uovu wa ugaidi na kuingia kwenye usalama. Lakini tunapokuja kugusa kwenye nafasi ya Uislamu, Uislamu umekuwa ni chachu ya kuweza kutangaza vita na Mkristo. Umekwepo na idea kubwa za mbinu za kutamani kuondoa nafasi ya Ukristo usiwepo kabisa. Na nguvu hii inatumika kwa kitu ambacho kinahitajika maisha yako, ni uwakilishi wa kimungu. Mara nyingi dini ya pili inafundisha uaji na ugaidi, ambavyo sasa Mungu huyu tunamshindwa kumjua kwamba kwa nini Uislamu unagusa nafasi ya kuwa Mkristo na kuwepo na chachu ya kuweza kuyafanya mambo ambayo hayana msingi. Ni kwa nini hili jambo limekuwekwa na chachu kama hii? Ni kwa sababu kuna kuja sababu kwamba misingi ya kwanza iliharibika ya mafundisho ya hawa watu. Misingi hii ilipoharibika, ndiko kuna mambo ambayo yakaenda kuwa tofauti. Leo kuna vitu vikaanza kuharibika. Leo dini ya Kiislamu inafundishwa habari ya kuua, ambavyo nawaza huyo Mungu yukoje, ambao nawaza huyo Mungu akufuga majini yukoje. Wao wanajua viumbe ni majini yale yaliumbwa na Mungu, ni sawa, lakini shetani alikuwaga malaika. Baada ya kuasi, manake yule malaika akakamatwa akatupwa mpaka nchi. Ukisoma kwenye kile kitabu manake cha Ufunuo ile sura ya 12 mstari wa 7, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka. Yule joka na akapigana malaika zake, nao hawakuweza kushinda wala mahali pao mbinguni hapakuonekana. Biblia inasema yule shetani na malaika zake kukamatwa wakatupa mpaka nchi. Biblia inasema kisha nikasikia sauti ikisema kutoka mbinguni, sasa kumekuwa wokovu mbinguni, maana yule awashtakie ameshuka, ametupwa. Yule mshtaki wenu awashtakie usiku na mchana. Biblia inasema kwa hiyo shangilieni enyi mkao mbinguni na wao mkao humo. Biblia inasema ole wa nchi na bahari, maana Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ana wakati mchache. Haya ndio majini yakatupwa. Hii ndiyo nafasi ya Mungu ikaja, mambo yakabadilika. Lakini nataka nizungumze neno kama hili. Wewe ambaye tayari uko katika kifungo kama hicho cha dini, kwani usimwamini Mungu leo wa kweli, ukachana na vitu vingine ambavyo havifai? Mungu wako yukoje ambaye anakupa jasiri wa kuweka manake wa kuweka mazingira ya ugaidi pasipo kutubu? Maana ya Mungu manake kumwamini Ni mahali ambako panahusika kwenye toba, panahusika kwenye maisha ambayo yanapendeza. Manake kazi ya manake mtu kitu kilicho kichafu, manake sabuni ipo ili manake king'ae. Sasa unapokuwa unaitwa wewe mcha Mungu halafu unaitwa jambazi, inahusiana nini hapo? Tubuni, maana siku ya mwisho imekaribia.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.